Is to scale these programs across the country and across the continent.
Kando na hayo, maandalizi ya sherehe za sikukuu ya Madaraka yameanza rasmi katika kaunti ya Bungoma. Akihutubia wanahabari kuhusu shughuli za maandalizi hayo, katibu mkuu wa Wizara ya Mambo ya Ndani na Utawala wa Kitaifa Raymond Omolo amesema kuwa maandalizi ya sherehe ya mwaka huu ya siku ya Madaraka huko Bungoma katika uwanja wa Masinde Muliro yanaendelea vyema. Omolo alitangaza kuwa hatua za usalama zimewekwa ili kuhakikisha kuwa hakuna mkanyagano kama ulioshuhudiwa kule Kericho mwaka jana katika sherehe sawia.
We had a very unfortunate event in Kericho. There was a stampede, and we, of course, have had to ask ourselves what may have gone wrong or not, and we would never want a repeat of anything like that to happen, not just in Bungoma, but any part of this country. Now, the biggest challenge that comes with an event of this magnitude, particularly when it is done outside Nairobi, where most of the national celebrations happen, is that there is always a lot of excitement and there's always a lot of interest, particularly by the locals, to want to participate and be part of it. What we are going to do differently is this time we will make the stadium accessible much earlier than we have done in previous instances, so that then there is no room for crowds to form outside the stadium. We are going to work hand in hand to ensure that the planning is much better than what we had in Kericho, so that we do not have a repeat of anything like that again.
Na baa 19 katika kaunti ya Elgeyo